Na bondia mwingine huyu bondia kutoka Morogoro, bondia huyu wanamuita Mandonga. Da, bondia huyu mkali, bondia huyu anajiamini, bondia huyu ni mtu ambaye jasiri. Umesikia sifa nzuri sana ya bondia, kwanza ni kujiamini, kutokuwa mwoga. Kusema kweli bondia huyu sifa hii anayo. Yani kusema kweli yuko mbele kwanza hii sifa. Hii ndio sifa ya bondia. Unatakiwa kuwa jasiri, unatakiwa kutokuwa muoga, afu unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unajituma. Lakini katika rekodi yake ana mechi ambazo amefanya vizuri, lakini kuna mechi fulani ambayo alicheza hapa Morogoro, alipigwa ko raundi ya kwanza. Umeona maana? Lakini ile mechi iliwastaajabisha watu kuendana na jinsi bondia alivyoingia ulingoni kwa kujiamini sana na alivyohamasisha watu mkoa mzima Morogoro ukamwamini vibaya sana. Watu wengi hawakutegemea kama bondia wao angepigwa mapema kiasi kile, kiasi cha kwamba paka ukumbini watu walikuwa wanalia. Ushaona? Kuendana na jinsi walivyokuwa wanamkubali Mandonga, kuendana na jinsi walivyokuwa wanampenda Mandonga. Mandonga kuishia hapo. Umeona maana? Aliendelea kusisitiza yeye ni mbondia mkali, ila aliongea ukweli akasema, ngumi mi niko fiti na ni bondia mzuri, lakini ngumi ikifika ikigusa pahala pasipotakiwa hakuna ufiti, lazima ukae. Aliongea ukweli kabisa. Mi napenda jinsi anavyojieleza kwa ukweli, napenda jinsi anavyojieleza kwa kujiamini. Hebu tumcheki kwanza Mandonga, mtu mbaya. Mandonga hatari sana.
Shabani Kaoneka, kazi unayo hapo, umekanyaga. Umekutana na Mandonga mtu kazi. Tarehe 30 Julai utajuta kuzaliwa. Aliyokushawishi utajilaumu. Umekutana na Mandonga mtu kazi, utapigwa ndonga, utalala hapa, chinja ua.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nadhani umemsikia Mandonga hapo namna na jinsi akijieleza. Mandonga kwa maana hiyo naye atakuwepo Songea akicheza na bondia anaitwa Shabani Kaoneke. Bondia Shabani Kaoneke ndio bondia pekee ambaye aliwahi kumpiga ko Hassan Mwakinyo, pambano ambalo lilichezwa pale Indo Taifa. Ni bondia ambaye aliwahi kumpiga ko pekee, bondia pekee aliyempiga ko hapa nyumbani Tanzania, Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo hajawahi kupigwa na bondia yoyote. Ukisikia Shabani Kaoneka ndio huyu atakayecheza na Mandonga kutoka Morogoro. Pambano hili kali sana na ambalo linasubiriwa na kwa hamu kubwa na wapenzi na wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi. Watakaoweza kufika Songea, karibuni sana. Kwa wale wasiojaliwa kufika Songea, vile vile mnashauriwa kufuatilia live kupitia Azam TV. Bana, Mandonga mtu mbaya sana. Shabani Kaoneke sidhani kama atatoka. Safari hii zitapigwa yani mwanzo mwisho. Mimi binafsi kusema kweli fight hii ni nzuri sana. Nawatakia kila heri mabondia, maandalizi yao walioyafanya ni mazuri, yanaridhisha, yanatia moyo, yanahamasisha, yanazidi kuleta hamasa nzuri kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Basi naombeni wa Tanzania ndugu zangu, tuwape sapoti mabondia wa Tanzania. Naombeni wa Tanzania ndugu zangu, tuwape sapoti, tupe sapoti mchezo wa boxing hapa Tanzania ili uweze kuleta maisha mazuri, uweze kuleta mafanikio kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Usikose, tukutane tarehe 30 Songea, uwanja wa Majimaji. UKC TV tuko pamoja. Nikiripoti kutoka hapa katika studio zetu za UKC TV, Dragon Kaizo. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.